Yaliyomo yamo baada ya kumalizika dakika 90 za Simba Sports Club dhidi ya Primeiro de Agosto. Nimemkuta mwamba hapa Karauzi Young Africans. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Shosho.
Sio kali.
Umetoka kushuhudia kabumbu ya Msimbazi, kabumbu ya Simba ambayo imewapeleka makundi ya CAF Champions League. Kwanza Simba, umefurahishwa na kiwango chao ama walistahili kwenda huku?
Mimi siwezi kumzungumzia sana maana mimi naona Simba kwangu ni ya kawaida tu. Maana nilizania ile mnavyosema kwamba Simba ni lidude likubwa, kumbe maskini ya Mungu bado naona bado magoli yale yana bahati bahati nyingi sana. Alafu pia mbeleko ndugu zangu, punguzeni hizi mbeleko nazo zikizidi sana.
Shehe, wanasema Simba Sports Club ni wawakilishi bora wa kimataifa. Wanasema wao ukiwapa bendera wanakuwakilisha vyema. Unaona kama ni wawakilishi bora wa Tanzania hapa?
Hamna, yani kifupi bado masaa yanahesabika. Mimi najua haina muda mrefu tutakutana sisi na wao grupu moja, alafu tutawaambia watachagua hapa au Chamazi. Sisi na wao tutaingia grupu moja na kuhakikishia tuna goli mbili leo hii, tuna goli mbili. Kwa mimi na Simba au wanaoita Makolo, si nahakikisha hiyo.
Lakini mwamba, ni hakika kwamba Simba ni wa kawaida, kwa hiyo mpaka wameenda makundi.
Yaani wa kawaida sana, sikufichi kabisa.
Parisha
Mimi yani wewe unaona huko tunaenda Sudani, tukirudi hapa tuombe hata friend match ya dakika 2 tu. Mimi napata goli kwa hii Simba.
Firi akutishi,
Mimi na Mayele shehe, ananitishaje Fili?
Okla akutishi, Chama akutishi.
Kwa kawaida. Kawaida sana. Huyo ndo mzee kabisa. Yaani huo pumzi tayari zishaisha ndugu yangu.
Karibu Benjamin Mkapa tena.